Chama Junior, shughuli imekuwa nzito.
Yeah. Shughuli imekuwa nzito, hali imekuwa mbaya, uwanja wa Taifa umepoa, shabiki unaona unatoka, kila mtu anaongea la kwake. Ni jinsi gani watu wanaumia na Simba. Yeah.
Simba inaumiza kwa kiwango gani kwa namna inavyocheza?
Ukiufunua moyo wa mtu ndo unaweza ukajua, lakini inatumiza vibaya sana. Matokeo haya si kwetu sasa hivi imeshakuwa sasa kama inataka kujenga tabia, lakini Simba sio Simba yetu ambao tulikuwa tunaitegemea mwanzo na Simba hii ya sasa hivi. Simba inatota uwanjani, tunajitahidi kupambana kwa kila hali. Ahmed Ally anapambana kwa kila hali kwa ajili ya kuwafanya mashabiki tuje kwa umoja katika timu yetu kuishangilia, lakini matokeo yanazidi kunyong'onyesha mashabiki. Kwa kweli inatumiza sana. Yeah.
Kwa namna ambavyo umetazama, shida ya msingi iko wapi ndani ya kiwanja?
Binafsi mimi naweza nikasema kwa sababu kikosi ni kile kile na wachezaji ni wale wale, ila performance ya wachezaji imekuwa iko down sana. Yani wachezaji kama hawana nguvu, wachezaji hawana mwelekeo, yani kama vile wanaungana ungana, lakini wachezaji ambao tutoka nao ni wale wale, kama waliongezeka ni wachache sana. Kwa hiyo sijajua ni nini zaidi ambacho kinatutafuna ndani ya Simba yetu, lakini ni kitu ambacho kinatuumiza. Na tuseme tu ni kubwa, labda tuseme labda kama kwenye fitness timu haina fitness kabisa. Wachezaji wanaingia unaona wanachoka haraka. Yaani mchezaji anacheza lakini anachoka haraka. Kwa hiyo sijajua kwenye kocha wa viungo kama ni yupo au kama hayupo, lakini timu haina nguvu kabisa.
Shukrani sana bwana.
Haya, asante kabisa.
Mambo vipi?
Shwari, nakwaje?
Fresh kwema?
Nashukuru Mungu, afya njema.
Ehe, za siku nyingi kwanza, hujaonekana siku nyingi.
Kama unavyotuona ndio hivi tunatabasamu, lakini moyoni machozi yanamwagika.
Moyo unazungumza kuliko macho yako. Bwana, kwa kile ambacho umekiona kwa dakika 90, ni yapi maoni yako?
Yaani siwezi kuwalaumu viongozi sababu viongozi sikaa nao na siwaoni. Sababu mimi hata kwa mwanachama nilikataa. Mimi ni mshabiki, ni mpenzi wa Simba Sports. Nachokiona kwanza, wachezaji wangu wananiangusha. Wachezaji wananiangusha mchezo wa mpira, inabidi tushindane, tukimbie uwanjani. Wachezaji wa Simba wakimbii. Wachezaji wa Simba sijui sema wamekuwa wavivu. Yaani wachezaji wa Simba kama ukiangalia dakika za mwisho, yaani kuna muda inahitaji mpira kurusha tupo golini kwao. Yaani mchezaji wa Simba kwenye box ya wapinzani kaingia huyu mmoja. Tunahitaji kushinda hapo. Ni kosa la jinai hilo. Dakika za mwisho.
Unafikiri timu ilikosea kwenye usajili?
Yaani nizungumze tu, haijakosea kunisajili. Wachezaji wetu sio na kipaji kikubwa. Energy wanaiweka chini, iko slow sana wachezaji wenyewe. Kwa sijajua kama wachezaji kuna maagizo wanapewa au wamechoka au ndipo walichoamua. Kwa sababu mimi sio niliwasajili na siko ndani ya timu na sio kocha. Kwa nashinda yaani mpaka nashinda na kigugumizi. Ndio maana siwezi kumlaumu mchezaji, siwezi kumlaumu kiongozi. Ndio maana kwa mfano kama leo vile vile au makocha wasaidizi waliopewa ile timu. Kuna muda Simba tunaongoza goli moja. Sawa, tunahitaji kudefense, tuchukue pointi 3. Mwalimu saba alizokuja kuzifanya, kaja kuingiza watu ambao hata wasiokuwa na 50% ya ukabaji. Kawatoa watu hata wenye 50% kidogo ya ukabaji. Kwa mfano, Kibu Dennis kidogo anakimbia anaenda anarudi, kaja kumtoa. Kaja kumtoa Fabrice Ngoma ambao kidogo anajitahidi kwenye kukaba. Sawa. Kaja kumtoa mwingine Chemaloni ambaye alikuwa anacheza namba 6. Kaja kumtoa, kaja kuingiza Jose Miquissone, hajui kukaba maisha yake.
Kwa namna mafuriko
Kaja kumuingiza Chama, hajui kukaba maisha yake. Kaja kumuingiza Mzambia Moses Phiri, hajui kukaba. Sijashangaa, nilijiuliza mwalimu kawaza nini? Mpaka mashabiki wenzangu niliokaa jukwani nikamuuliza mwalimu wetu kakiwaza kitu gani? Ambao kidogo alicheza namba 6 lakini kwa ukabaji wake alijitahidi, kaja kuwatoa watu wenye chembe chembe za ukabaji, kaja kuingiza watu ambao sio kwa hata dalili za ukabaji hawana. Tayari kwamba mechi tushapotea hii, hatuwezi kupata ushindi.
Pengine zingeongezwa dakika 5, naona ile mechi ilikuwa inaenda kubaya zaidi.
Ilikuwa tunakufa. Kwa hiyo walio kwanza viongozi wa Simba wana masiala na sisi mashabiki hawatuheshimii. Sisi kila siku mwana jezi mpya. Mimi msimu mpaka sasa nina jezi zaidi ya jezi mpaka sasa za ligi kuu Tanzania bara nimechukua zote tatu 40,000 40. Nimekuja Super Cup nimechukua zote mbili. Nimekuja hii na nyeupe yake nimechukua zote. Lakini viongozi wa Simba hawajui jukumu lao. Mashabiki tunajua jukumu letu, lakini viongozi wa Simba Wana masiala na sisi mashabiki, hawakijui nini wanachokiongoza.
Bwana, shukrani sana.
Haina tabu.
Tupo na dada pia, dada la rohoni, inaonekana kabisa umekwazika na matokeo haya.
Kwa jina naitwa Nargis Msami. Kiukweli Simba ni yetu, tunaipenda, tumeipenda wenyewe. Tuna maumivu makali. Kiukweli binafsi nina maumivu makubwa mno. Lakini kwa upande wangu siwezi kumlaumu mchezaji, siwezi kumlaumu kiongozi. Yaani mimi nachosema tu tuvumilie, tuwe na ustahimilivu kwa vile kocha kashatangazwa, tuone namna gani labda anaweza akatusaidia.
Simba chini ya makocha wawili tofauti haijashinda mchezo wote kwenye michuano ya kimataifa. Hili unafikiri kocha mpya anayekuja anaweza kalitibia?
Yaani ndo kitu ambacho labda mimi binafsi na kinanifariji labda kwa sababu amekuja kocha mpya, mimi anaweza akafanya kitu. Lakini ukifikiria hichi kipindi ambacho tunapitia ni kigumu sana. Yaani kwanza kikubwa ambacho kinatumiza wachezaji, sio kwamba hatuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wazuri sana.
Yani hamna kitu ndani kule kwenye viongozi, sio kocha.
Wachezaji hawajitumi uwanjani, hawapambani. Yaani wachezaji shapata kama hivi goli moja basi kama wanaridhika fulani hivi. Mimi kocha leo alicho niseme sio nikanifurahisha, sio nikanichanganya, kumtoa Ngoma pale katikati, kumtoa Kibu, wakati Kibu ndo kidogo alikuwa anaonyesha uhai, anakaba, anaenda anarudi, anashambulia, anaenda anarudi. Sasa unavomtoa Kibu unamuingiza mtu ambaye hawezi kukaba. Kiukweli mimi siwezi kuzungumza kiukweli. Maumivu niliokuwa nayo, yani natuma salamu kwa viongozi.
Shukrani sana. Pole sana.
Viongozi ambao wa Simba wanatakiwa, kila kiongozi kwa nafasi yake anatakiwa ajitathmini. Tunahitaji viongozi ambao wako active, viongozi ambao wana uchungu na timu kama tulivyokuwa sisi mashabiki. Kiongozi yote ambaye anajiona yeye ni mamluki, haipendi Simba, yuko pale kwa ajili ya maslahi yake, jamani tunaomba aondoke, ajiuzuru, atuachie timu yetu.
Bwana, shukrani.
Akiondoka Mo, Simba kaikuta na ataiacha.
Ngoja.
Akiondoka Try Again, Simba ni yetu, sisi mashabiki ndo wenye timu yetu. Yangu ni hayo kaka.
Bana, brother, tumalize na wewe kwa sekunde chache. Wakati hapa tunazungumza na dada, ulikuwa unampinga kwamba issue inaonekana wazi, sio kocha. Robertinho kaondoka baada ya mechi ya Simba na Yanga, mlisema aondoke kocha, akaondoka. Mechi na Namungo mkasema Mangungu. Leo tena wachezaji, nani ni tatizo la msingi Simba?
Kwanza bros, tunaumia sana. Unajua mimi nimetoka Arusha. Nimetumia nauli laki kwenda na kurudi sababu ya Simba kuipenda. Sawa? Sio kocha shida. Shida iko ndani ya viongozi. Wachezaji kuna posha ambao wanaidiwa hawalipwi. Wachezaji hawajitumi. Kwa hata umlete Guardiola hapa hakuna chochote. Wachezaji wanadai, viongozi wenyewe hawaelewani kule ndani. Mangungu mpaka leo ameongea kitu gani? Tumefunga goli 5, hawajatufariji chochote, hata kiongozi kutoka kuomba radhi kwa mashabiki kama sisi. Tumeumia sisi. Sawa, hawatoki hata kusema tunaomba radhi. Kumetokea nini? Tunasikia tu kwamba wao tunafanya uchunguzi. Uchunguzi gani? Viongozi wenyewe wajitathmini na wachezaji wanadai, waseme ukweli tu.
Shukrani sana.
Asante.